Masanja Television.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu watazamaji. Mimi naitwa Francis Langula, ni mwalimu wa neno la Mungu na niko mbele zako kwa ajili ya tushirikiane maneno ya Mungu. Naomba unisikilize kwa makini. Nitakuwa nikifundisha na somo letu ni kichwa cha somo kinasema ujue ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Ujue ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Ingawa tunaishi katika dunia hii, lakini lazima tukumbuke kuna upande wa pili wa ulimwengu, upande wa pili wa ulimwengu. Hata tunapoishi, tunapokufa, kuna upande wa pili wa ulimwengu. Na kimsingi, pamoja na kwamba wengi tumekuwa tufahamu, lakini upande wa pili wa ulimwengu au ulimwengu wa roho ndio unatawala kwenye ulimwengu huu wa sasa ambao tunaishi. Naomba unifuatilie kwa umakini na kwa taratibu. Nitajaribu kueleza vitu vya msingi kidogo kuhusiana na ulimwengu wa roho na namna unavyofanya kazi ili tuweze kuelewa. Mwanzoni kwenye kipindi hiki cha kwanza labda na cha pili nitakuwa najaribu kuweka msingi. Kwa hiyo nitakuwa nasoma maandiko kadhaa ambayo yatakuwa yanatusaidia kupata msingi, na baadaye tunavyoendelea nitakuwa naongea zaidi mambo ya ulimwengu wa roho yanavyoonekana pia kwenye ulimwengu wa mwili. Andiko ambalo tunalisoma la kwanza kabisa linatoka kwenye kitabu cha Daniel sura ya 4 mstari wa 26. Daniel sura ya 4 mstari wa 26 ambao linasema kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako baada ya wewe kujua kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Ukisoma haya maandiko ni maandiko ya ni mfalme Daniel alikuwa anamwambia mfalme Nebukadreza anaitwa, ambaye alikuwa anatawala kwenye nchi ya Babeli, na alipokuwa anatawala akawa amepata maono fulani ambayo aliona mti mkubwa unaenda juu sana, na kuna watu wengi wako chini wanaketi chini ya ule mti. Ukisoma hayo maandiko kwenye Daniel sura ya 4, watu wengi wameketi chini ya ule mti wanapata kile kivuli. Lakini baadaye akasikia sauti inatoka mbinguni inaagiza ule mti ukatwe. Ule mti ukatwe. Alafu akawa ametoka kwenye yale maono na akawa anataka mtu wa kumsaidia kutafsiri, na mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Daniel akamtafsiria, na katika tafsiri yake mwishoni akamwambia, kimsingi alivyotafsiri alimwambia ufalme wako utaondolewa katika dunia. Manake wewe ni mtawala mzuri, umepanda juu sana kama mti, mataifa mengi yako chini yako, chini ya utawala wako, wanafurahia utawala wako, lakini baada ya muda ufalme wako utaondolewa. Kuna amri imetoka katika ulimwengu wa roho ya kwamba ufalme wako lazima uondolewe. Lakini akamwambia ukiondolewa ufalme wako utakuwa imara tena kwako. Maana yake utarudishwa madarakani, utapata nafasi tena ya kutawala baada ya kujua ya kwamba mbingu ndizo zinazotawala. Sasa anaposema mbingu ndizo zinazotawala, anamaanisha baada ya kujua kwamba ulimwengu wa roho ndio unaotawala. Ulimwengu wa roho ndio unaotawala. Japokuwa tunaishi katika ulimwengu wa mwili, lakini kuna ulimwengu wa pili wa roho ndio unaotawala maisha yetu, na mambo mengi sana ambayo yanatokea yanategemea pia ulimwengu wa roho, yanategemea pia ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio unaamua maisha tunayoishi, ndio unaamua upande huu tunaoishi sasa hivi. Sasa nataka niende kwenye maandiko kidogo, maneno ya Mungu ambayo yanathibitisha uwepo wa ulimwengu wa roho, uwepo wa ulimwengu wa roho. Na maandiko ya kwanza ambayo nitaongea yanahusiana na uumbaji, uumbaji katika ulimwengu wa roho, uumbaji katika ulimwengu wa roho. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 24 na mpaka wa 31, utaona Mungu anasema viumbe mbalimbali vitokee. Mstari wa 24 anasema Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake. Maanake kuwe na viumbe hai mbalimbali, viumbe hai mbalimbali, wanyama wa kufugwa, wanyama watambaao, wanyama wa mwituni. Na Biblia inasema na ikawa hivyo. Na Biblia inasema Mungu akafanya wanyama wa mwitu kwa jinsi zake na kwa aina mbalimbali ya wanyama. Baadaye Mungu anasema kwenye mstari wa 27, anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, Na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Alimuumba mwanamume na mwanamke kwa mfano wa Mungu. Sasa ukisoma haya maandiko utaona ni kama vile uumbaji ulikamilika kwenye sura ya kwanza, lakini kwa wafuatiliaji wa maneno ya Mungu kilichokamilika kwenye hii sura ya kwanza ya Mwanzo ilikuwa ni uumbaji katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tuna ulimwengu wa mwili wa kawaida ambao tunaishi, lakini kuna ulimwengu wa upande mwingine ambao ni ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukisoma haya maandiko kwa undani utagundua uumbaji uliokamilika hapa ulikuwa ni uumbaji katika ulimwengu wa roho. Na kwenye Mwanzo sura ya kwanza hiyo tuliyosoma mstari wa 27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa mtu alimuumba mwanamume na mwanamke. Maanake mwanaume na mwanamke wote waliumbwa kwa wakati mmoja katika ulimwengu wa roho. Lakini katika ulimwengu wa mwili haikuwa hivyo. Katika ulimwengu wa mwili waliumbwa kwa kipindi tofauti, ila kwenye ulimwengu wa roho wote waliumbwa kwa wakati mmoja. Anasema Mungu akamuumba mwanamume na mwanamke, mwanaume na mwanamke waliumbwa kwa wakati mmoja. Lakini hapa anaongelea roho zao ziliumbwa kwa wakati mmoja katika ulimwengu wa roho. Sasa ni rahisi kufikiri waliumbwa kwenye mwili pia, lakini ukiendelea kufuatilia maandiko utagundua mwanaume na mwanamke waliumbwa katika ulimwengu wa roho kwa wakati mmoja, lakini wanyama na viumbe na ardhi vilikuwa vimeshaumbwa. Wanyama na viumbe mbalimbali, viumbe hai wa ardhini vilikuwa vimeshaumbwa wakati wa ulimwengu, katika ulimwengu wa roho na vingine. Lakini ukienda kwenye Mwanzo sura ya pili, Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 10, ndio unagundua na kuelewa hiki kitu ambacho ninakizungumza, hiki kitu ambacho ninakizungumza. Mwanzo sura ya pili mstari wa 4 hadi wa 10 inasema hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Mstari wa 5 anasema hapakuwa na mche wa kondeni wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukafikiri mbona ni kama maandiko yanapingana. Kwenye sura ya kwanza anasema Mungu akaumba ardhi, Mungu akaumba wanyama, Mungu akaumba mwanadamu, Mungu akaumba wanyama aina mbalimbali kwa jinsi zake. Lakini sura ya pili anasema Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni wala mboga wala mboga ya kondeni haijachipuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu hajainyeshea nchi wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Kwa tunaona kwa maandiko haya inathibitisha kwamba kwenye sura ya kwanza ilikuwa ni uumbaji katika ulimwengu wa roho. Mwanadamu aliumbwa kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Kila binadamu kabla ya kuwepo aliumbwa kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Mzazi anapokuja kuzaa, wanapozaliwa, mtu anapozaliwa anakuwa amepitishwa tu, lakini tayari Mungu alishaumba ile roho yake. Roho yake ipo. Biblia inasema Mungu anatujua kabla hata hatujazaliwa. Maanake kama anatujua kabla hatujazaliwa, maanake alikuwa anajua tutakuwepo kabla ya kuwepo kwetu. Maanake roho zetu zilishakuwepo kabla. Roho zetu zilishakuwepo kabla, na alikuwa tayari ana mpango kwa ajili yetu kabla. Na Mungu akapitisha kwa wazazi. Kila mtu aliyezaliwa lazima atambue ya kwamba yeye alikuwepo kabla ya kuzaliwa, roho yake ilikuwepo kabla. Mungu akampitisha kwa wazazi. Kwa hiyo ndio maana hii inadhihirisha wazi Mungu ana mpango na kila mtu, ana mpango na kila mtu hapa duniani, na ana kitu cha kufanya na kila mtu hapa duniani. Lakini lazima tutambue ya kwamba sisi pamoja na kwamba tunaishi kwenye mwili, lakini sisi ni viumbe wa rohoni, tunayo roho. Ndio maana mtu akifa aondoki mara moja. Mtu akifa kimsingi sio anapotea. Mtu akifa ni ile roho yake inatoka kwenye mwili wake, inaenda kule ambako inatakiwa kwenda, inaenda upande wa pili wa kiroho ambao duniani tunaishi. Lazima tutambue kwamba kuna upande wa pili wa kiroho. Biblia inasema Mungu alipoziumba mbingu na nchi, na huku duniani sasa, mbinguni upande wa ulimwengu wa roho ameshaumba wanyama na kila kitu na binadamu, lakini huku duniani hapakuwa na vitu vyovyote, kwa maana Mungu alikuwa bado hajainyeshea mvua wala hapakuwa na mtu wa kuilima ardhi. Hii inadhihirisha kwamba mtu ni wa muhimu kwa kiwango gani huku duniani. Anasema Mungu pamoja na kwamba ameshaumba ulimwengu wa roho, lakini kwenye ulimwengu wa mwili hakukuwa na kitu chochote kilichotokea, kwa sababu hakuna mtu wa kuilima ardhi, hakuna mtu wa kufanya kitu duniani. Mungu alituumba huku duniani ili tumsaidie, tuwe kama wawakilishi wake huku duniani. Kila mwanadamu aliumbwa ili awe mwakilishi. Ndio maana Biblia inasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Mungu ni mtawala katika mbingu, lakini akawa anahitaji mtu wa kumsaidia kutawala upande huu wa pili. Ndipo akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu akatawale. Kwa mwanadamu anayo nguvu ya kutawala katika ulimwengu wa roho. Mungu amemuumba mwanadamu na ameweka nguvu ya kutawala katika ulimwengu wa roho, na Mungu ndio kusudi lake tutawale katika ulimwengu wa roho. Kama unafuatilia hili fundisho, tunajifunza namna ya ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Sasa ninajaribu kuweka msingi kidogo. Mwanzoni unaweza usielewe sana vizuri, lakini nakushauri endelea kufuatilia kipindi hiki na vingine vinavyokuja, utaelewa kule ninakoelekea. Biblia inasema Bwana Mungu hakainyeshea mvua wala hapakuwa, Biblia inasema kwenye Mwanzo 2:5, hapakuwa na mche kondeni wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Mungu anahitaji mtu ili vitu vifanyike katika ulimwengu wa roho. Tunahitajika. Kila kilichokuwa kinasababisha uumbaji usikamilike kwenye ulimwengu wa mwili ni kwa sababu hakukuwepo mtu wa kukamilisha, mtu wa kushirikiana na Mungu kwa ulimwengu. Hata sasa Mungu anatuhitaji, hata leo Mungu anakuhitaji, Mungu ananihitaji, ili vile vitu ambavyo ni mpango wa Mungu vitimie kwenye maisha yetu. Mungu anatuhitaji. Lazima utoke na pointi hii kwenye kipindi hiki cha kwanza ya kwamba Mungu anakuhitaji ili vitu viwepo huku duniani. Mungu anataka twende tukaokoe, tukasababishe watu waokoke. Mungu anataka twende tukasababishe watu wajue neno la Mungu. Kama tukikataa, Mungu hana mtu wa kumtumia. Mungu hawezi kutumia hewa, Mungu hawezi kutumia miti, Mungu hawezi kutumia wanyama. Mungu anakuhitaji. Hata wewe unayenisikiliza, Mungu anakuhitaji. Mungu anakuhitaji. Na ili uwe mali ya Mungu, ili ufanye kazi pamoja na Mungu, namba moja ni lazima umpe Yesu maisha yako. Ni lazima umpe Yesu maisha yako. Unahitaji kwenda mbele za Mungu kupitia Yesu. Umpe Yesu maisha yako, alafu kupitia kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaweza kutawala pamoja na Mungu katika ulimwengu wa roho. Na yule anayetawala katika ulimwengu wa roho ndio anakuwa na nguvu katika ulimwengu huu wa mwili. Kwa hiyo tunataka kufanikiwa, tunataka kufanya kazi pamoja na Mungu, lazima tutambue kwamba Mungu anatuhitaji. Mungu anahitaji watu hapa duniani. Mungu ni roho, na ili chochote kifanyike hapa duniani anahitaji mtu wa kushirikiana naye. Na wewe ni mmoja wapo na mimi ni mmoja wa watu hao ambao Mungu anatuhitaji. Lazima tukubali kujitoa, lazima tukubali kwenda mbele zake, na namna sahihi ya kwenda mbele za Mungu, Biblia inasema, Yesu anasema mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kupitia mimi. Hawezi kwenda kwa Mungu bila kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu anakuhitaji ili uweze kutumika kwa sahihi kutimiza kusudi ambalo Mungu amekuumba hapa duniani. Sasa kwenye kipindi cha kwanza nitaishia hapa, tutaendelea tena kwenye kipindi kinachofuata, lakini nataka nijitambulishe tena na niweze kukuombea kidogo, alafu tutaendelea kipindi kinachofuata. Mimi naitwa Mchungaji Francis Langula au Mwalimu Francis Langula, na ukitaka msaada wa kiroho unaweza ukanipata kwa namba 0754 711 247, 0754 711 247. Ninaomba nikuombee. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa mtu wako huyu ambaye amesikiliza mafundisho haya. Ninaomba umsaidie afanye maamuzi ya kupiga hatua kuja kwako, na ili awe mmoja wa watu ambao wanasababisha ulimwengu wa mwili wa roho kufanya kazi hapa duniani. Tukutane tena kwenye kipindi kinachofuata. Mungu akubariki sana. Amen.
Masanja Television, we do gospel.